Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Waislamu, akina dada, akina kaka, kubwa wadogo, kwanza leo mtanisamehe kwa kuchelewa, kwa sababu kwa hakika wiki nzima huu niko nimeshughulika sana, sikupata hata kuandaa. Na mimi kawaida yangu si kwamba naandaa siku moja, inakuwa time hamna. Kwa hivyo nikipata na aya moja ni nini, natayarisha kidogo kidogo, mpaka kufika wiki tayari nimekamilisha. Mara hii hilo halikuwezekana, kwa hivyo nimechelewa kidogo, nilikuwa na tayarisha darasa yetu ya leo. Utakumbuka kwamba darasa iliyotangulia tulizungumzia aya mbili ambazo kwamba zinazungumzia literally mikono miwili ya Mungu, na tukaeleza je, nini maana yake, nini maana ya kutajwa kwa mikono miwili ya Mungu, na tumetoa bayani huko, maelezo yenye kutosha kabisa kwa kila ambaye kwamba anataka kufahamu, inshallah atafahamu. Na tumeona kwamba ziko aya katika Qur'ani ambazo kwamba zinatujulisha kwamba au zinatuambia kwa uwazi kwamba watu au muovu atateswa siku ya Kiyama kwa sababu ya yale ambayo kwamba yametangulizwa na mikono yake miwili. Na kama unavyojua kwamba adhabu nyingi au wengi ambao kwamba watapata adhabu ni makafiri, na dhambi zao nyingi ni za moyo, vile itikadi yao waliokuwa nayo ya kikafiri, kumkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndiyo ambayo kwamba itasababisha wao kuadhibu hasa taban na matendo. Pamoja na hayo yaliyomo katika moyo, mtu huwa hayatendi kwa mikono. Kwa hivyo mikono miwili kama tulivyoona haikuwa maana yake kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono miwili. Ibara hizi hazileti maana hiyo kabisa, ni lugha ya Arabu ambayo kwamba wenyewe wanatumia. Sasa basi, kuna aya nyingine zimetajwa mikono mingi ya Mwenyezi Mungu, na hapa ndipo pa kujiuliza. Kuna aya imetaja mkono mmoja, kuna aya imetaja mikono miwili, kuna aya imetaja mikono mingi. Je, ni ipi ambayo kwamba tuichukue na kuitendea kazi katika itikadi zetu? Je, tuikubali aya iliyosema kwamba Mungu ana mkono mmoja na hizi nyingine tusizikubali? Je, tukubali aya yenye kusema Mwenyezi Mungu ana mikono miwili na hizi nyingine tusizikubali? Je, tukubali aya zenye kusema Mwenyezi Mungu ana mikono mingi na nyingine tusizikubali? Je, ni hivyo? Kama ni hivyo, ina maana hii Qur'ani sehemu nyingine ni kweli, sehemu nyingine si kweli, ndio maana yake. Na kama utasema tuzikubali zote, vipi utasema wewe kwa Mwenyezi Mungu ana mikono miwili ilhali kule kataja moja, hapa kataja miwili, huku kataja mingi? Kwa nini hii mingi na mmoja uache? Kwa hivyo hapa utakuja waona kwamba hii itikadi ya ndugu zetu yote kwanza inagongana, inajigonga, itikadi yenye kujigonga. Kwa sababu ukichukua aya ambayo kwamba zinasema kwamba Mungu ana mikono miwili, alafu kajenga itikadi yako hapo, je, hii mikono mingi? Kwa hivyo hapa itabidi lazima ulete tawili, ulete tafsiri ya ndani, useme hii mikono mingi imetumika kwa maana mikono miwili, na ule mmoja kule pia umetumika kwa maana mikono miwili, au Mungu pale alitaja mmoja katika miwili. Ukisema hivyo utakuwa umevunja msingi wako uliojenga, msingi ambao kwamba umeujenga ndugu zetu hao, msingi wao kwamba aya hizi hususan ambazo kwamba zinahusiana na sifa za Mwenyezi Mungu, hizi hazina majazi wala hazina taawili. Taawili maana yake ni kuifasiri neno, una interpret, yani vile ilivyosema udhahiri wake sivyo ambavyo kwamba inamaanisha vingine, ndio kwa tawili. Sasa wewe wao wanakataa hicho kitu, wanasema hakipo, lakini hapa huna budi, lazima utakifanya hivyo.
Sasa kidogo tuanze, kuna aya mbili halikadhalika, kumbukumbu yangu sikumbuki ya tatu sasa hivi, kwamba kuna aya mbili ndizo ambazo kwamba zimetaja mikono mingi ya Mungu, kama vile ambavyo kwamba kulikuwa na aya mbili ambazo kwamba zimetaja mikono miwili ya Mungu. Aya ya kwanza inasema, hii ni katika surati Yasin, aya 71, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Dakika moja, dakika moja. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, hawajui hawa, awalam yarau, hawakuona literally, lakini kwa maana hawajui, yani hawajui hawa waliokuwa hawaamini, makafiri hao. Anna khalaqna lahum, kwamba sisi tumewaumbia wao, mimma amilat aidina, mambo ambayo kwamba yametendwa na mikono yetu, mikono yetu mingi. Haya, kule mikono miwili, hapa mikono mingi. An'aman ni wanyama hawa, thamani ya azwaji, kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia, tumewafanyia hawa wanyama an'aman. Fahum laha malikun, wakawa wao hawa wanyama wana control, wanawadhibiti, wanawamiliki. Kwa hivyo hapa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataja mikono mingi. Ni kwa nini waseme Mwenyezi Mungu ana mikono mingi? Ukirudi katika fasiri na tukianzia na masahaba Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, kama alivyonukuliwa katika vitabu vingi ikiwemo Al-Asma wa Sifat cha Baihaqi na vinginevyo. Sasa hivi kwa hakika leo matayarisho si mazuri sana, kwa hivyo si taji reference hasa kamili. Anasema Ibn Abbas akifasiri aya hii, maana ya amilat aidina, kitu yale yaliyoumbwa na yaliyotendwa na mikono yetu, maana yake quwwatina, nguvu zetu, ndio alfasiri Ibn Abbas. Halafu tuje katika wafasiri na wa baadaye, mwanafunzi Ibn Abbas vile vile naye ni Mujahid, naye kafasiri hivyo hivyo kama alivyosema au alivyonukuu riwaya yake Al-Baihaqi katika kitabu vile vile Al-Asma Sifat, ambapo kwamba kasema fi qawlihi azza wa jalla was-samaa biaidi was-samaa banainha biaidin. Hii ni aya nyingine inshallah tutaizungumzia baadaye. Kwa hivyo kwa nguvu zetu, na al-Imam As-Suyuti na mwenzake katika tafsiri ya Jalalain anafasiri hivi: anna khalaqna lahum mimma amilat aydina, kwamba sisi tumewaumbia yale ambayo kwamba yametendwa na mikono yetu mingi, kwa maana amilnahu bila sharikin wala mu'in. Maana yake ni kwamba sisi ndio ambao kwamba tumeyatenda pasi na kuwepo mshirika wala msaidizi, ndio maana yake yani. Maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema kwamba tumeyafanya haya kwa mikono yetu mingi, si kwamba akafanya yeye kwamba yana mikono mingi au ana mikono, sio maana yake. Na hilo kama nilivyokuambieni huko nyuma utalikuta katika Qur'an sehemu nyingi sana, aya nyingine. Kwa mfano, wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msijitie katika kwa mikono yenu wenyewe mkajitia katika maangamizi. Huwezi ukachukua mikono yako ukaweka hapa kwenye mwili wako ukajibeba pap, alafu ukajirusha katika maangamizi. Sio maana yake kwamba msijitie nyinyi wenyewe. Na katika aya nyingi sana za Qur'an utakuta dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bidhallamin abid, bima qaddamat aydikum iko nyingi yani, au bima qaddamat aydihim. Hayo ni kwa sababu ya yale ambayo kwamba yametangulizwa na mikono yao mingi, kwa maana yaliyofanywa na wao wenyewe kwa nafsi zao. Mfasiri mwingine ni Ibn Ujaina. Je, anasema vipi? Anasemaje kuhusu aya hiyo? Anasema maana yake ayi adhharathu qudratuna, maana kusema kwamba tumeumba kwa mikono yetu mingi ni kwamba kile ambacho kwamba kimedhihirishwa na uwezo wetu, walam yaqdir ala ihdathihi ghairuna, na hakuna yeyote aliyeweza kuileta, yani kuwaleta hawa wanyama akawaumba akawaleta duniani isipokuwa sisi. Hakuna mtu mwenye uwezo huo, yani isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ndio maana yake.
Halafu anasema wa dhikru al-aidi wa isnadu al-amal ilaiha isti'ara tufidu mubalagha fi al-ikhtisas wa tafarrud bil ijad. Hivi kutaja mikono mingi hapa, halafu mikono mingi hiyo vile kuumba Mwenyezi Mungu akakutegemeza katika mikono, akasema kwamba tumeumbwa, iliumbwa na mikono yetu au iliyofanywa na mikono yetu. Asema haya ni majazi. Tumezungumza ni majazi kitu gani? Ni kutumika neno kinyume na maana yake asili. Istiara ni katika majazi nzuri kabisa, kwamba ni neno ambalo kwamba limetumika kinyume na maana yake asili. Hawa wote ni wafasiri wa Kisuni wakubwa, na haya yote yamefanywa hivyo katika kuonyesha kwamba mambo haya amejihusisha nao Mwenyezi Mungu peke yake, na yeye amepwekeka peke yake katika kuyaleta katika dunia. Ukisoma katika tafsiri ya Abu Suud katika kitabu chake anachokiita Irshad al-Aql as-Salim, halikadhalika maneno kama hayo kayasema Al-Alusi, mfasiri mwingine, katika kitabu chake cha tafsiri anachokiita Ruhul Maani. Kitabu cha Abu Suud ni juzu ya 5 ukurasa 425, na Ruhul Maani cha Al-Alusi ni juzu ya 17 ukurasa 32. Wameifasiri aya hiyo hivi sawa sawa, wamesema maneno yao, mimma amilat aidina, yale ambayo kwamba yameumbwa na mikono yetu miwili, maana yake ay mimma tawallaina ihdathahu bidhat, kwamba ni mambo ambayo kwamba au viumbe ambavyo kwamba sisi wenyewe binafsi tumetawala katika yani tumefanya sisi wenyewe, mfahamiana kwa dhati yetu, hakuna kitu katikati yani ambacho kwamba kimeleta. Ukisoma tafsiri ya Al-Fakhr Ar-Razi, Al-Fakhr Ar-Razi yeye anafasiri hivi katika hiyo, anasema ay min jumlati ma amilat aidina, yani hawa wanyama ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yamefanywa na mikono yetu. Ay maana yake amilnahu min ghairi mu'in wala dhahir, ni kwamba sisi ndio tumeumba, tumeifanya pasi na kuwepo msaidizi yoyote yule. Bal amilnahu biqudratina wa iradatina, bali sisi tumefanya kwa nini? Kwa uwezo wetu na matakwa yetu wenyewe. Huyo ni Al-Fakhr Razi, mwanachuoni mkubwa wa Kishafi, mfasiri mkubwa, anaeleza hivyo. Wote wanafasiri aya gani? Aya ya Surah Yasin yenye kusema khalaqna lahum mimma amilat aidina, tumewaumbia yale ambayo kwamba yametendwa, yamefanywa na mikono yetu wenyewe, mikono yetu mingi. Somo hili somo moja. Ukisoma tafsiri al-Baghawi, pia ni mwanachuoni mkubwa wa Kishafi vile vile na msimulizi wa hadithi na ni mfasiri, anasema kuhusu aya hiyo, maana yake tawallaina khalqahu biibda'ina min ghairi i'anati ahadi, sisi ndio tulikuwa tumeitawala hii kazi, tumeifanya sisi wenyewe binafsi, yani ya kuumba hawa wanyama, na tukaitoa katika kutokuwepo ikaja katika kuwepo katika dunia, wakaja hawa wanyama, min ghairi i'anati ahad, pasi na yoyote kusaidia. Ukisoma tafsiri al-Qurtubi, mfasiri mwingine mkubwa, anasema hivi kuhusu aya hiyo, ay mimma abda'nahu wa amilna min ghairi wasita wala wakala wala sharika. Anasema kwamba maana yake aya hiyo ni kwamba yale ambayo kwamba sisi tumeyaumba pasi na kuwepo mfano kabla, na tukayafanya hawa wanyama na tukawafanya pasi na kuwepo wasita, hakuna intermediary, hakuna medium between us and between the creation and the creator. Hakuna mwingine, hakuna katikati ya baina ya Mungu muumba na mwenye kuumbwa. Wala wakala wala sharika, hakuna wakala kama tumewakilishwa au tumewakilisha, hapana. Wala hakuna ushirika wowote ule, hakuna mshirika aliyotusaidia. Ndio maana ya kusema aidina. Nimesema huko nyuma na nakariri kwamba hii kwa nini ikazungumzwa ikatumika mikono, kwa sababu mtu yoyote ambaye kwamba anafanya kitu kwa mikono yake huwa akakifanya yeye mwenyewe bidhati.
Ndio maana hii ni lugha inatumika, Arabu inatumia ndio lugha yao. Yaani tofauti na nikisema tu kwamba nimejenga mimi nyumba kajenga nani? Nimejenga mimi nyumba yangu, nimejenga mimi mwenyewe. Inawezekana kuwa wewe mwenyewe umejenga kweli, umekwenda umechukua tofali ukapanga ukapiga na simenti pale kwa mikono yako. Lakini inawezekana unakusudia kama umejenga kwa nyumba yako kwa pesa zako, lakini wajenzi ni wengine, kama tofali na wengine ni wengine. Umefahamiana eh? Kwa hivyo inakuwa hapa mjenzi hasa si wewe, hawe nyumba yako tu, mjenzi ni mwingine. Lakini utaposema kwamba nimeijenga hii nyumba hii kwa mikono yangu miwili hii mwenyewe, umefahamu eh? Basi ni kwamba wewe, au nimefanya kitu fulani kwa mikono yangu, nimechambua karafuu kwa mikono yangu, nimelima shamba hii kwa mikono yangu. Ni kwamba umeshika jembe mwenyewe, karafuu umechambua mwenyewe, nyumba umefanya, ndio maana yake. Kwa hivyo na hapa ndio imetumika ibara hiyo kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwa mikono yetu, yani kwa mikono yake mwenyewe, kwamba yeye mwenyewe, yani hakuna kitu katikati ambacho kwamba kimesaidia kwa chochote. Haya ndiyo maana, au hii ndiyo maana ambayo kwamba inakusudiwa katika aya hii. Na kwa hakika ukitazama katika lugha zetu za Kiswahili, si lazima useme kitu kama ni mkono, uwe mkono wa kweli. Mtoto yule ana mkono, yani mwizi. Nilikuwa nipate nafasi ya kwenda kusoma bwana, lakini wizara imewekea mkono, wizara haina mkono, imezuia yani. Biashara siku hizi haendi, maana yake watu bwana sheke mkono. Na watu hawatii mkono katika biashara. Ni lugha zipo katika lugha zote, na lugha ya Kiarabu ndio tajiri yao katika masala haya ya majazi, ndio tajiri yao. Wengine hawataki kufahamu, wanataka kulazimisha mambo ambayo kwamba sivyo yalivyo. Na mfasiri wa Kiibadhi Qutb al-Aimma rahmatullah alayhi amesema kama hayo. Amesema mimma amilat aidina katika tafsiri yake Taisir, anasema Taisir au Himyan Zadi, wallahi nimesahau. Anasema katika moja tafsiri zake mbili, anasema ahdathnahu bila tawassut makhluqin fihi, tumeumba sisi hawa pasi na kuingia katikati kiumbe yoyote katika maumbile haya. Na kama nilivyokuambieni aya kama hizo ni kama Mwenyezi Mungu anavyosema, fa kaifa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim, basi itakuwaje watapofikwa na msiba na balaa kwa sababu ya mambo ambayo kwamba yametangulizwa na mikono yao, lakini huenda ikawa si mikono. Madhambi mengi inakuwa ni ulimi na ya moyo, ndio mengi sana yani, kushinda haya mengine ya mikono na miguu, mengi zaidi ni ya ulimi na moyo, yani ukafiri, shirki uko katika moyo, mefahamiana eh? Na ulimi kusema ndio madhambi mengi. Ndio maana Mtume katika hadithi yake akasema kwamba nipeni dhamana ya mambo mawili, nikupeni dhamana ya pepo. Nipeni dhamana ya ulimi na sehemu za siri, yani zuia ulimi wako, zuia usiseme machafu, na zuia sehemu zako za siri usifanye machafu. Basi Mtume anakuambia anakupa dhamana ya pepo. Kwa sababu gani? Madhambi mengi yanatokea hapo. Lakini Qur'ani katika ibara zake inatumia aidina, aidikum, dhalika bima qaddamat aidikum, dhalika bima qaddamat yadaka, hivyo kwa sababu umetanguliza mikono yako, ili hali sio mikono. Kwa hivyo ni hivyo. Halafu basi kuna hadithi hapa, lakini wacha tuziruke, na hisi maelezo yatakuwa marefu. Katika aya ya pili ya Qur'ani, kuna aya mbili. Aya ya pili ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema was-samaa banainaha biaidin wa inna lamusi'un. Aya 47 katika suratu Dhariyat. Suratu Dhariyat sijui sura ngapi sikumbuke, lakini mnaijua ni suratu Dhariyat. Kwa hivyo katika suratu Dhariyat aya 47 utakuta was-samaa banainaha biaidin wa inna lamusi'un, kwamba mbingu tumezijenga, tumeziumba kwa mikono mingi, sio mkono mmoja, mingi. Ndio hapa Ibn Abbas alifasiri biquwa, kwa nguvu yani. Na sisi kwa tafsiri moja ni kwamba ni wenye kuitanua. Iko tafsiri hiyo, na tafsiri kwamba sisi ambao ni watu ni sisi ni tuna wasa, yani tuna nafasi na uwezo. Sasa hapa cha muhimu ni kwamba kumekuja neno biaidin. Mungu anasema kwamba kaumba mbingu kwa mikono mingi. Sasa kwa nini wewe useme Mungu ana mikono miwili? Hii mingi huitaki. Na kwa hakika ilivyo, hasa ukitaka ilivyo, yani ilivyo katika kanuni za tafsiri ya Qur'ani na hadithi za Mtume, kuna wana kanuni, yes, kwamba nafasiri tu ovyo ovyo, kila mtu afasiri anavyotaka. Hapana, kuna kanuni za kufasiri taban. Ni kwamba andiko ambalo kwamba lina ziada ndilo lenye kutangulizwa. Yani katika aya ambayo ina ziada kuna aya 2, 3, 4. Kwa hivyo katika kufasiri unaangalia aya gani ina ziada, kwa sababu aya yenye ziada inakuwa inaleta ubainifu zaidi, imebainisha zaidi ile, imebainisha ile ambayo haina ziada ndani yake. Tumefahamiana? Ndivyo ilivyo yani. Yani kuna andiko lina ziada katika aya, katika hadithi kuna maelezo kidogo, lakini katika Qur'ani maelezo tofauti. Aya tofauti zina ziada, ile yenye ziada kwa sababu imma itakuwa moja ni mutlaq na ya pili ni muqayyad. Aya mutlaq ni aya ambayo kwamba haikufungamanishwa na kitu. Imekuja ya pili, kwa mfano isemwe kwamba atakayefanya kitu fulani kitu fulani kitu fulani basi aachie huru mtumwa, aachie huru mtumwa. Aya nyingine ikaja, hii aya itakuwa ni mutlaq, imeachiwa hivi hivi. Mtumwa gani? Je, mtumwa huyu? Mtumwa huyu Muislamu? Mtumwa huyu yeyote tu vipi? Hatufahamu. Ikaja ya pili, fatahriru raqabati mu'mina, iachie mtumwa mu'min aliyekomba kaamini. Inakuwa ya pili ina ziada, imefasiri aya ya kwanza. Kwa hivyo hii ya pili ndio itakayotegemewa katika tafsiri. Itakuwa kwamba kumbe mtumwa huyu si mtumwa yote bwana, mtumwa ambaye kwamba ni muumini. Kuna maelezo yao katika usuli, lakini natoa mifano haraka haraka ku watu wafahamu tu. Kwa hivyo andiko ambalo kwamba lina ziada au linaweza likawa andiko hilo moja ni mujmal na la pili ni mubayyan. Kwa moja lilikuwa limeelezwa kwa ujumla jamala tu hivi, halina maelezo ndani yake. La pili limekuja kutoa ufafanuzi kama zilivyo aya za kusali. Aya za Qur'an zote ni mujmala. Salini, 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 salini. Tusali vipi hatujui. Mpaka Mtume akatuambia salini hivi, salini hivi, salini hivi. Kwa hivyo hadithi zinakuwa zimefafanua kule. Kwa hivyo aya yenye ziada ndio ambayo kwamba kwa kawaida inatendewa kazi. Kwa hivyo ilitakiwa hawa waseme Mungu ana mikono mingi, na alikotaja miwili kule, kataja miwili katika hii mingi, alikotaja mmoja, akataja mmoja, lakini hawakusema hivyo, wanasema Mungu ana mikono miwili, tena yote ya kulia. Mikono miwili na yote miwili ya kulia. Mikono hii yote miwili ya kulia iko katika hadithi, na hadithi yenyewe mashekhe wengine wa Kisuni wamekataa, wanasema kwamba hii ni ziada mudraja, imechomekwa. Kwa hivyo hapa tujiulize sasa, tunarudi tena kueleza mambo haya, lakini kabla hapa kwanza nakumbuka nilisoma kitabu kimoja na nimekinukuu katika kitabu changu nilichokiita Fimbo ya Musa juzu ya kwanza, lakini kwa sasa hivi sikumbuki bidhabti hasa msemaji ni nani. Nadhani ni Ibn Battah, pengine si yeye, ni mwingine, lakini katika hawa wana maimamu wa Kiwahabi. Yeye alitoa ulalamishi wake hapa, akasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema wasamaa banainaha biaidin, mbingu tumeziumba kwa aidin. Asema hii aidin so plural ya yadi. Yadi ni mmoja mkono, lakini inapokuwa plural inakuwa aidi, inavutwa huku mwisho unakuwa na ye. Ukisema aidin maana yake nyingine, maana yake ni nguvu. Fahamiana hapo eh? Na hivi ni vichekesho ambavyo kwamba havielekei kwamba mtu kama yeye. Na wakamfuata wafuasi wake wengine wakasema kama alivyosema yeye. Na huu ni msiba kwa sababu ni kitu kinafahamika. Hii neno la Kiarabu kwa kawaida, neno la Kiarabu ambalo kwamba mwisho linakuwa na ye yenye vidoto ile yenye vidoto ile kuvuta ile. Na wakati mwingine haiti vidoto, lakini alama yake ni kwamba kabla yake kuna kuwa na kasra kama hii aidi, nyuma kuna kuwa na kasra ambayo kwamba katika fani za Kiarabu wanaita ismu manqus wanaita. Kwa hivyo jina kama hili linapokuwa katika hali moja katika mbili, ama linapokuwa marfu au mahfudh, Lugha ambayo kwamba tutafahamu watu wote, japo kwa si sahihi 100%, ni kwamba ama linapokuwa na dhama au linapokuwa na kasra, mfahamiana, basi ile yake inaweza ikaondoshwa au inaweza ikabakia. Yaani unaweza kusema biaidi ukitaka, au ukasema biaidin, na ukisema biaid ukasimama namna hiyo. Yamo hayo ukisoma katika kitabu kwa mfano cha Ibn Hisham anachokiita Awdah al-Masalik cha Nahwu, utakuta na anasema maneno haya, napenda niyanukuu hapa. Anasema almanqus almustahiq liman'i as-sarf in kana ghayr alam hudhifat ya'uhu raf'an wa jarran. Ndio ndo kwambieni kwamba hili jina kama hili ikiwa si jina la mtu, si jina la mtu, yani si jina la mtu, basi katika hali inapokuwa na dhamma au kasra, natumia lugha ambayo kwamba inakukaribieni tu, kukaribisha maana, basi na likatiwa tanwini an, in, un, mfahamiane, kajawarin kwa mfano, kama neno jawarin, sawa. Basi hili anasema hudhifat yauhu, ile yeye inaondoshwa, ndio maana pale katajwa biaidin, sio biaidi, haikusemwa, si lazima. Kwa hivyo aidi ni plural ya yadi, yadi mkono ni mmoja yadi, na mingine aidin au aid. Lakini aidin au aidi wakati gani nitasema ni kwa mujibu wa vitendakazi vipo. Kwa hivyo hilo sitaki kurefusha sana, nafikiri watu wote wanajua, hakuna haja. Na kwa hakika ukisoma katika Hashir Sabani ya katika sharh ya Al-Ashmuni kasema hivi, asema aid, neno aid asluhu aidi, aid asluhu aidi, neno hili aidi asili yake ni aidi, ndio asili yake. Kwa hivyo wasamaa baina bi aidin, neno aya hii inaposema kwamba mbingu tumeziumba kwa mikono yetu, asili yake ni kwamba tumeziumba kwa mikono yetu mingi. Swali liko pale pale, ikiwa tunakataa majazi, ikiwa tunakataa taawili, majazi maana yake ni metaphor, kutumia neno kinyume na maana yake ya asili, kinyume na maana yake ya msingi, kama kumwita Ali simba, hii ni majazi. Halafu taawili ukasema hajakusudia simba, kakusudia mtu mwenye nguvu au kakusudia mtu shujaa, umlifanyia taawili wewe, mfahamiane. Kwa hivyo ilikuwa tunayakataa hayo yote kama wanaofanya ndugu zetu hawa wanaoitwa mawahabi au wanaojiita salafi, wanakataa hayo. Lazima watupe maelezo mazuri kuhusu hizi aya. Mungu ana mikono mingi, ana mkono mmoja, ana mikono mitatu, miwili. Mbona aya zimetaja hivi na hivi na hivi? Tumefahamiana sisi halitupi tabu hilo, kwa sababu hata Nabii Daud, Mwenyezi Mungu asema maneno haya, wadhkur abdana Dauda dhal aid, na mkumbuke mja wangu Daudi mwenye mikono mingi. Kwa hivyo sisi tunafahamu moja kwa moja, kwa sababu msingi wetu ni kufanya tawili na kutumia majazi. Tunajua kwa Mwenyezi Mungu anakusudia kwamba Nabii Daudi mwenye nguvu sana. Waarabu wanatumia mashairi yao yapo, makamusi ya Kiarabu yenye kutegemewa yapo, yameeleza yote. Kwa nini sisi tuichukue Qur'ani na kuifasiri tafsiri na kumpachika Mwenyezi Mungu sifa za kiumbe, sifa za viungo, ana hichi ana hichi? Mungu kwanza zama kitu kimoja. Mungu ana mkono, ana macho, ana miguu, tunaambiwa yote, ana miguu, ana muundi, ana kila katonge, ana na mengineyo. Na kila kimoja si chengine, mguu si mkono, mkono si mkono, mkono si macho, macho si uso, halu majara. Kwa hivyo huyu Mwenyezi Mungu yani mwenyewe ameundika kutokana na viungo tofauti. Yani yeye mwenyewe amekuwa murakkab. He is composed of many limbs and organs. Mwenyezi Mungu ameumbika kutokana na viungo vingi, au ameundika kutokana na viungo vingi. Sasa wewe sijui kama ni akili gani tukubali Mwenyezi Mungu anaambia kwamba laisa kamithlihi shay'un walam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba si ardhi wala si Wala si mada, si kitu cha kukishika hivi, wala cha kukifikiria katika akili tu, vyote sivyo unavyofikiria Mungu unavyofikiria vyote sivyo, ni wrong. Utajua baadaye kwamba hizo itikadi ni itikadi ambazo kwamba hazitoki katika mafunzo ya Kiislamu. Tutakuja huko inshallah kuonesha vipi itikadi hizi zimeingia katika Uislamu. Ukisoma katika Biblia katika Agano la Kale utakuta sehemu tofauti kuhusu Mungu, utakuta itikadi zile zile ambazo kwamba ziko kule ndio zimeletwa huku. Ni wale Mayahudi walikuwa wakisilimu wale wakiingia kina Ka'b al-Ahbar na wengine wakawa wanasimulia riwaya zao za Kiyahudi, watu wakazichukua wakazifanya kama ni riwaya za Mtume. Yote sisemi kwa kichwa changu, itafika wakati inshallah nitakutolea ushahidi na yameandikwa yote, sikumbuka kuandikwa. Kwa hivyo wasamaa bainana biaidin. Je, Mungu ana mikono mingi? Ana miwili au ana mmoja? Kama ni hivyo, kama ana miwili, je, hapa alipotaja mingi maana yake nini? Ukiniambia hapa alipotaja mingi maana yake ni kwamba katika lugha ya Kiarabu inatumika nyingi, tatu kwa maana ya nne, nne kwa maana ya tatu, nyingi kwa maana ya kidogo, ndio nitakwambia hayo ndiyo majazi tunayozungumzia. Na ukitaka ushahidi zaidi na kukumbusha maneno ya imamu wako Ibn al-Qayyim alivyosema na kunukulia, akasema hivi katika kitabu chake ambacho Zadul Ma'ad juzu ya 5 ukurasa wa 475, anasema athani anna isma al-jam'i yasihu isti'maluhu fi ithnain faqat majazan 'inda al-aktharin. Kaanza hapo kwanza. Hoja ya pili au jawabu ya pili ni kwamba jina la wingi katika Kiarabu unaanza kwa lugha wingi kabisa inaanza tatu na kuendelea. Kwa hivyo utapotumia wingi, asema inafaa kutumia wingi lakini kwa kumaanisha mbili inasihi, lakini matumizi hayo ni majazi, si hakika, si ya kweli. Matumizi hayo si ya kweli. Halafu akaendelea akasema si ya hakika yani. Akasema aljawabu thani, hiyo ni katika ukurasa 5 vile vile ukurasa 476. Anasema aljawabu thani, jawabu ya pili, annahu wa in sahha isti'malu aljam'i fi ithnain wa ba'd athalith. Jawabu ya pili ni kwamba hata iko inafaa kutumia wingi kwa kumaanisha wa mbili na baadhi ya tatu, yani una vitu vitatu ukatumia jina la wingi plural form kwa ajili ya hawa wawili, halafu na sehemu ya huyu watatu, sio yote, sehemu yake tu. Anasema illa annahu majaz, lakini hayo ni majazi. Wal haqiqa, na ilivyo hasa mambo yalivyo, an yakuna al maana ala wifqi al-lafz, ni kwamba maana ende kwa mujibu wa lafdhi. Kusema nne iwe nne, kusema tatu iwe tatu, kusema nyingi iwe nyingi, kusema mbili iwe mbili, namna hiyo. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu kasema kwamba tumeumba mbingu kwa mikono mingi. Je, ni majazi au ni hakika? Ukisema hapa ni majazi, itakuwa ndiyo umevunja ile kanuni yako kwamba katika Qur'ani hakuna majazi au katika sifa za Mwenyezi Mungu hakuna majazi. Halikadhalika umevunja kanuni yako kwamba lazima, kwamba haifai kufanya tawili katika nini sifa za Mwenyezi Mungu. Itakuwa kanuni hiyo umevunja. Ukisema ni hakika, basi Mungu ana mikono mingi, usiseme miwili. Kwa hivyo utaona kwamba al-makhraj, njia pekee ya kuweza kutoka katika mushkila huu ni kwenda kwa mujibu wa alufasiri hao tunawaita masalafi. Sio masalafi wenyewe wanaitwa mawahabi, salafi wenyewe. Maana hawa sema wanafuata salaf lakini hawafuati. Ibn Abbas kafasiri aya na wengineo na Mujahid, na wakaeleza kwamba maana yake aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu kaziumba mbingu hizi kwa nguvu zake. Na wengine hakuna mushkila pia kafasiri kwamba kwa bila wasita, pasi na kuwa na kitu katikati. Hiyo ndiyo maana ya hizi. Kwa hivyo nadhani mpaka hapa tutakuwa tumefahamu kwamba tumechukua sifa moja katika darasa nafikiri tatu hizi. Sifa inaitwa sifa ya mkono. Je, Mungu ana mkono? Tunasema Mungu hana mkono. Hana mkono kabisa. Na aya zilizotaja mkono maana yake ni hizo, kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu wenyewe inavyokwenda, ni majazi kwa maana tofauti, ama kwa maana ya kuwa uwezo na nguvu, au kwa maana ya kwamba yeye mwenyewe binafsi dhati yake nafsihi Nafsi yake, kwa mujibu wa karina zilivyo, kila aya inafasiriwa kwa mujibu wa context yenyewe inavyokwenda. Kwa hivyo Mungu hana mkono. Msije mtu yote akakudanganyeni kwamba Mungu ana mkono aya hiyo. Maana kuna jamaa calculus yake ya aya chungu nzima, Mungu ana mkono aya hiyo hapo. Mungu ana, hakuna maelezo, basi ni hivyo tu. Mungu ana macho, ni kudanganya watu. Ni kukaa tukadanganya watu na tukajidanganya sio wenyewe vile vile. Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, lazima ifasiriwe kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu. Na Waarabu wenyewe lugha yao yote ni hakika na majazi. Ama neno limetumika kwa uhakika wake au limetumika kwa mujibu wa majazi, yani metaphor. Ndivyo Waarabu wenyewe wanavyotumia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.